Nimekuwa nikipokea maswali mara kwa mara kutoka kwa watu mbalimbali ambao wananiuliza kwamba mimi sina elimu ya kutosha, mimi nimeishia kidato cha 4, nimeishia darasa la 7, na uwezaje na mimi kuandika kitabu changu? Siku ya leo nataka nikupe ujumbe muhimu sana, wewe ambaye umekuwa unafikiri labda kwa sababu ya ukomo wa elimu ulipoishia basi huwezi kuandika kitabu. Sio kweli. Sio kwamba ukomo wa elimu ndio kiwe kikwazo cha wewe kuandika kitabu. Ubora ni kwamba kwenye sekta ya uandishi wa vitabu mpaka sasa hivi hamna sheria ambayo inasema kwamba lazima uwe labda na degree 3 ili uweze kuandika kitabu chako. Lazima uwe profesa ndiyo uandike kitabu chako. Hamna kitu kama hicho. Uwanja upo wazi kwa mtu yeyote ambaye ana maarifa ya kuandika, ambaye ana taarifa za kuwasilisha kwa watu, ambaye amefanya utafiti na angependa aufikishe kwa jamii na jamii iweze kunufaika na huo utafiti, ambaye ana kitu angependa kushare hicho kitu pamoja na jamii nzima kwa ujumla. Kwa hiyo hakuna ukomo. Wewe umekuwa unafanya kilimo chako cha mahindi, tayari una utaalamu wa kutosha, unajua ni mbegu gani mtu akipanda ataweza kuvuna mazao ya kutosha, ni mbinu gani anapaswa kuzingatia ili aweze kuvuna mahindi yake vizuri, ni msimu gani akipanda ataweza kupata mavuno kwa ukubwa ukilinganisha na msimu mwingine, ni maji kiasi gani anapaswa kuweka na ayaweke lini na kwa nini, mbolea ni aina gani inaleta matunda mazuri, aiweke lini, kwa nini, na akishaweka hiyo mbolea ni mbolea ipi ifuate baada ya hiyo, na vingine vingi kuhusiana na dawa, lini apige, kama analima kilimo cha organic ni nini atumie, akwepeje wadudu fulani wanaoshambulia mahindi na vingine vingi sana. Hiyo ni elimu, hayo ni maarifa ambayo tayari unayo kichwani mwako. Wakati wewe una hayo yote, kuna mtu leo hii hivi ninavyoongea na wewe sasa hivi, kuna mtu anatamani sana kujua kuhusiana na kilimo cha mahindi. Kuna mtu anatamani sana kujua aanze anzeje kwenye hiki kilimo. Wewe upo hapo umelalia hayo maarifa. Sasa basi, habari njema ni kwamba unaweza ukaandika hicho kitabu. Haijalishi, na naomba nisikilize vizuri hapo, haijalishi wewe ni profesa, hapo hatujazungumzia masuala sijui ya udaktari wako. Hapo tulichokizungumzia ni kwamba unajua kuhusiana na kilimo cha mahindi. Andika kitabu chako, kuna watu wataweza kunufaika nacho. Ngoja nikwambie, unaweza ukawa unasema kwamba wewe sio profesa, wewe sio nani. Hapana, profesa ataandika kitabu chake katika ngazi yake ya uprofesa wake. Wewe andika kitabu chako katika ngazi ya hayo maarifa ulionayo. Ndiyo maana kwa mfano leo hii tukitafuta vitabu vya masuala ya fedha, kuna vitabu kibao sana vimeandikwa kuhusiana na hilo eneo tu.
Tukitafuta vitabu vya biashara, kuna vitabu vingi vimeandikwa, vingine vimeandikwa na profesa, vingine vimeandikwa na madaktari, na vingine vimeandikwa na watu wa kawaida. Ukitafuta vitabu vinavyouza sana, kuna vitabu vimeandikwa na maprofesa na kuna vitabu havijaandikwa na maprofesa na vinauza sana. Sijui unanielewa hapo? Kwa hiyo elimu yako isiwe kikwazo cha wewe kuandika kitabu chako. Leo hii kama kweli una wazo na una nia ya dhati ya kuandika kitabu chako, kaa chini, anza kuandika. Hakuna sababu nyingine yoyote ile inayoweza kukuzuia. Hakuna mtu mwingine yeyote anayeweza kukuzuia, labda kama utaamua kujizuia wewe mwenyewe katika uandishi wa kitabu chako. Pambania kitabu chako, kiandike, na kuhakikishia kitakuweka kwenye ramani, na kuhakikishia kitakuongezea thamani katika kile kitu unachokifanya. Rafiki yangu mmoja ni fundi tu wa kawaida, lakini alikuwa na shauku kutoka ndani ya kuandika kitabu. Fundi ujenzi, na wala hata hajasomea chuo chochote. Ameenda tu amejifunza mtaani, akajua kujenga, akajenga, anajua kusoma, anajua kuandika. Siku moja akawiwa kuandika kitabu, akakaa chini akaandika kitabu. Huwezi amini, uandishi wa hiki kitabu tu umekuwa ni sehemu kubwa ya yeye kupata tenda. Kila mtu ana shauku, anataka kujua hivi huyu fundi ujenzi huyu anaandika kitabu yukoje, anataka nimuone, hebu ngoja nimlete nani anifanyie kazi yangu. Kitabu kimempa tenda. Sawa, wewe unatumaini kuandika kitabu chako. Watu siku moja, kuna siku watu watamani kwenye sherehe yao uende, sio tu kwa sababu wewe ni mpishi wa chips, lakini watavutiwa kutaka kujua huyu jamaa anayepika chips na ameandika kitabu huyu, hebu mlete kwenye sherehe yangu anipikie chips, tule chips zake. Yaani inaonekana huyu ni mtu ni wa tofauti sana. Siku moja watu watataka wakodi gari lako, sio kwa sababu ni konda, ila huyu konda huyu ambaye ameandika kitabu, hebu tukodi gari yake, tutoke Dar es Salaam tuende naye mpaka Mbeya, hata tupate ile nafasi ya kuwa naye karibu, kwa sababu umeandika kitabu. Huyu mama ntilie huyu aliyeandika kitabu, hebu twende pale mgahawani kwake tukale chakula, kwa sababu ya nguvu iliyo katika kitabu. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kama una wazo la kuandika kitabu, na kusii uchukue hatua tena sasa hivi, anza kuandika. Kitabu hiki hapa nilichoshika mkononi mwangu kinaitwa Jinsi ya Kuwa Mwandishi Mbobevu. Kimeeleza kwa kina, kimeeleza kwa undani ni kwa namna gani unaweza kuanza kuandika kitabu chako hatua kwa hatua. Anza sasa hivi, na kuhakikishia hatua moja utakayoichukua sasa hivi itakuwa ni hatua yenye chachu kubwa sana maishani mwako, na utajishukuru kwamba uliweza kuchukua hii hatua ya kuandika kitabu chako siku hii ya leo unapoangalia hii video. Sambamba na hicho kitabu kuna hiki kingine hapa kinaitwa Mwongozo wa Kuandika Wasifu. Hiki ni kwa wale ambao wangependa kuandika historia za maisha yao au historia za wapendwa wao au historia yoyote ile ambayo ungependa kuiandika ya mtu wako wa karibu. Huu ndio mwongozo.
Mwongozo wa kuandika wasifu. Andika kitabu chenye historia ya maisha yako kirahisi ndani ya siku 100. Kitabu hiki ndani yake kimeeleza hatua kwa hatua kila siku uandike nini kwa siku 100, na kama utafuata huu mwongozo, baada ya siku 100 utakuwa umeweza kuandika kitabu chako na kitakamilika. Kwa hiyo kama hapa ukurasa wa kwanza, siku ya kwanza kimeeleza nini ufanye, siku ya pili nini ufanye, siku ya 10 nini cha kufanya, siku ya 40 kuna cha kufanya, siku ya 52 kuna kitu cha kufanya, siku ya 90 kuna kitu cha kufanya. Of course, siku ya 100 kuna kitu cha kufanya. Kupata nakala yako ni rahisi sana. Tuwasiliane kupitia namba ya simu 0684 408 755. Lakini pia nina programu nzuri sana ya uandishi ambayo inaweza ikakusaidia wewe kuandika kitabu chako mpaka ukaweza kukikamilisha. Kupata na kujiunga na hii program ni rahisi sana. Tumia namba ya simu 0655 84 83 92. Mimi naitwa GODIUS RWEYONGEZA. Asante sana kwa muda wako.